Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Pambana bro, sikufichi. Nataka niseme hichi. Hata maamuzi ya kuwa na Brianna ni mwanamke ambaye nampenda, ni mwanamke ambaye mzuri. Lakini kabla sijawa naye kuliko hata Brianna, wapo wengi. Lakini bro, imefika wakati hata mwanamke hapa Tanzania namuogopa. Sio, umeelewa? Yaani namuogopa, huyu anaweza akatumika huyu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo yani huyu mwanamke anaweza akatumika. Unaogopa hata, yani naogopa hata wanawake hapa Tanzania naogopa. Unaweza kaingia kwenye mahusiano akatumika huyu. Unaweza kumfanya kama alivyomfanya mtu mwingine. Sio, umeelewa? Kwa huku na huku unajikuta katika kuhangaika huku na huku na huku, Mwenyezi Mungu akaniletea Brianna. Sio, umeelewa bro? Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Yeye kisema kama mimi simheshimu na mtukana, bro. Hivi wewe unadhani mimi siongee na Hamisa Mobetto? Wewe unadhani mimi siongee na Tanasha? Mimi siongee na Zari? Ushai kwenye maisha yako ushai kuona picha moja mimi na Zari? Ushai kuona picha mimi na Hamisa tuko pamoja? Tanasha, unadhani tukutani? Kwa sababu gani? Najiepusha sije kuonekana nimepiga picha na Tanasha kwa sababu nataka nimkomoe yeye. Brother, Zari ni mtu mzuri sana. Sio, umeelewa? Mtu mzuri, anaelewa, understand. Mimi nilikuwa South Africa wakati nimeenda kushoot bedroom. Nafika pale airport pap, panda KQ. Sitaki ionekane vibaya, ichukuliwe vibaya. Kwa hiyo sio kwamba mimi ni star na kuvimbia nisipige picha na wewe. Mimi sina ustar wote mbele yangu, mbele yako dada yangu. Wewe umeanza kuwa star siku nyingi. Umeona bwana, kwa sababu Zari mimi kabla sijatoka Zari yuko na Diamond ni star and all that, umeona? Kuna picha zinaonyesha kabisa kwamba mimi kabla sijatoka ni kipindi hicho. Niko na Zari nini, umeona? Wakati tunashoot usi utanipenda South Africa, umeona bwana? Kwa wewe ni star dadangu, lakini sitaki tupige picha, upost kwenye mtandao, afu ionekane mimi nimepiga picha na wewe kwa sababu na ugomvi na mzazi mwenzio. The same mtu Hamisa ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia Hamisa, mimi nakupenda sana, na support muziki wako and I know that mimi sina matatizo na wewe. Lakini nikifanya nyimbo na wewe sasa hivi inaonekana nafanya kwa ajili ya kumkomoa mzazi mwenzio. Sitaki kujiinvolve kwenye hayo mambo. Hivi heshima kupita hapo kwenda wapi? The same Tanasha as well. Ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia tutafanya, itafika muda, lakini kwa sasa hivi situation jinsi ilivyo, mimi sitaki kuonekana nafanya nyimbo kwa kumkomoa mtu mwingine. Sio, umeelewa? Tambua wote ni mastaa, ujue wana fan base, wana mashabiki zao. Umeona bana? Tambua wote ni watu wazuri, lakini mimi najitahidi nisionekane kama nafanya kitu kwa kumkomoa mtu fulani. Still naonekana mimi mbaya. Unataka nifanyeje sasa? Basi labda niache mziki muimbe nyie. Labda itakuwa ni njia rahisi, kwa sababu kila ninachojitahidi naonekana kila siku unatuma watu, unaunda watu wanichafue, wafanye hivi, wafanye hivi. Sasa lengo ni nini? Bro, mimi nazungumza, nimemblock Lil Ommy, mtangazaji wa Wasafi. Kwa sababu gani nimemblock my brother? Mimi hapa nimepambana sana mpaka media kuwa pale. Huenda sikutoa milioni 100 mfukoni, lakini mimi ndo nilikuwa napambana. Mwenyewe anajua, atabisha tu ndo hivyo tena. Umeona? Eti wanamuita Dully kwenye kipindi, wanamlazimisha aseme mimi nimemuibia wimbo. Si umeelewa? Wanamwambia aseme nyimbo, wasema kwamba wewe umeibia nyimbo. Mimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Hivi mimi niloimba huu muziki na uweza, naweza kuimba na kucheza. Na loimba nitaanzaje? Huku sali, wewe hujajua nyimbo ya Dully inaitwa Naanzaje? Ameimba na Mawasama. Kwa nini hujamwambia aseme ile Diamond kamuibia? Kwa nini unamwambia mimi aseme ndio nimemuibia? Kabisa, yani kampeni wamekaa pale wanamlazimisha Dully aseme. Na Dully ya kusema sio baada ya kuto kusema pale ndo umuona na busara sana. Baada ya kutoka pale ujue kaenda kusota ujue. Kaenda kunishtaki mimi bro. Kanishtaki vitu ambavyo wewe nikikuhadisia unaweza ukacheka. Mimi na mapenzi sana na Dully, ni brother wangu yani. Umeona? Dully ndo msanii wa kwanza kuimba Tanzania. Mimi ameniinspire. Umeona? Ameniinspire. Nikisema hajaniinspire nitakuwa sina shukrani. Ni kati ya watu ambao wameanza kuimba kabla mimi sijafika. Mimi niko kijijini huko shamba huko. Umeona? Mimi nakutana na Dully mara ya kwanza namshangaa, huyu ndo Dully. Si umeelewa? Akaniambia mdogo wangu tufanye nyimbo. Nikamwambia fresh, nyimbo gani tunafanya? Akaniambia wewe mdogo wangu bwana, wewe ubongo wako ni mpya. Mimi Dully ni mtu ambaye yuko open sana. Yaani yuko open, yani anakuambia ukweli. Wewe ubongo wako ni mpya, ndio kitu ambacho kinamfanya ana last mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wewe ubongo wako mpya bwana, wewe tafuta. Umeona bwana? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi bwana umri wangu mfano umeenda, siwezi kuwa na vision ya watu sasa hivi. Nikamwambia fresh. Nikamtafuta Liza tukafanya beat ile, nikafanya chorus inde kila kitu. Akaja Dully, alipokuja Dully, nyimbo hii hapa hii, verse tukaandika verse ya inde tukaandika mimi na Rayvanny. Si umeelewa? Akaingiza alivyoandika, alivyomaliza kuingiza video tunafanyaje? Ah, mdogo wangu mimi nakuachia wewe, wewe unajua cha kufanya. Nikamwambia fresh bro. Nikaorganize Shahidi Askana, kama nadanganya Askana ndo alishoot video. Video queen alikuwa ni Gigy Money, Amber Lulu. Waulize nani aliwalipa, watakwambia. Bro, mpaka nguo za kushoot kwenye ile video mimi ndo nimetoa hela. Ah, mdogo wangu tunashoot ndio kesho kutwa, lakini mimi siko vizuri, tunafanyaje? Nazungumza hivi kwa sababu nimemind, kwa sababu huwezi kunipa mimi kesi eti nimekuibia sio nini na nini, sio fresh. Umeona?
Sasa bora useme ili watu wajue, kwa sababu mimi sitaki nionekane mbaya. Umeona? Lengo ni sitaki nionekane mbaya. Si umeelewa? Mpaka siku ya kushoot video, mdogo wangu sasa mimi niko Tabata, hela mafuta sina. Okay, poa bro, hiyo. Mtu ushafanya vitu vyote utashindwa kumalizia mafuta, na umekula ng'ombe mzima ushindwa kumalizia mkia. Si umeelewa? Poa bro, hela mafuta hiyo. Njoo umeshoot video nini fresh video, mimi ndo nafuatilia namsumbua scanner video tayari imekamilika bana bro, hiyo video toe. Fresh tumetoa. Mimi ndo nimefanya beat, mimi ndo nimefanya chorus, mimi ndo nimetengeneza wimbo, idea ya wimbo, mimi ndo nimelipia video, mimi ndo nilipia kila kitu. Mimi kwenye YouTube channel yangu na makosa gani? Ile lengo lake afanye nyimbo na mimi ili aweze kupata mileage pia, hit nyimbo apate show na vitu kama hivi. The same nyimbo iliyofuata Kadamshi. Kanipigia simu kama mwezi, mdogo wangu tunafanyaje? Mdogo wangu tunafanya. Mimi na ofisi yangu hapa. Umeona? Na ofisi yangu kipindi nilikuwa tushatoka kule. Niko na Bonga, producer Bonga. Bonga mimi ndo namlipa. Bonga ni producer. Yaani yuko under Konde Gang, Bonga. Atengeneza beat, nikasema hey, beat nimependa bwana mdogo wangu. Mimi ndo nalipa umeme, mimi ndo mwenye studio. Ina maana Bonga ni mfanyakazi wangu. Sio umeelewa? Fanya nyimbo nini fresh nimefanya chorus. Nikasema brother Dully alikuwa ananiambia tufanye nyimbo muda mwingi. Humu anaweza akaua humu. Nikampigia simu, bro uko wapi? Ah, niko Sinza mdogo wangu. Nikamwambia njoo studio hapa, kaja pale studio. Kasikiza nyimbo, mimi ndo nimeandika nyimbo nzima ile Kadamshi verse. Nimetia verse nimemaliza. The same kuanzia mavazi tumeshoot pale uwanja wa Taifa, kila kitu mimi ndo nimelipa, kila kitu. Nyimbo imetoka. Akaja tena. Si umeelewa? Akaja tena. Nikomeshe. The same producer mwanangu yuko Ghana akanitumia beat, nimependa beat, nimeimba. Ah, mdogo wangu tufanye nyimbo nyingine bwana, mimi ni bebe, mimi ni mkakako. Umeona? Fresh nimeandika, amerekodi, tumemaliza, tumeshoot video, gharama zote hajatoa hata shilingi 5 mpaka mavazi, yani kila kitu. Nguo sio kuna jamani tu KB, kila kitu mimi nalipia. Yaani naweka bajeti ya nguo zangu na bajeti ya nguo za Dully. Sio umeelewa? Tumemaliza kushoot video imetoka. Leo anaenda kuambia COSOTA ati mimi nimetumia beat lake, nimetumia beat ya nyimbo yake. Nimetumia beat ya nyimbo yake ya Kadamshi, nimefanyia tangazo. Bro, na anajua sheria za muziki hapa. Hamnaga beat ya msanii hata siku moja. Sasa sijui aloenda kuambia sio mshauri yake, sio nani anamshauri. Hamnaga beat ya msanii. Beat ni mali ya producer. Producer ni Bonga ambaye yuko under mimi studio ya kwangu. Sasa wewe unasemaje nyimbo ya kwako? Mimi nimetumia beat, sawa, beat ni ya producer wangu. Sasa sijui alomshauri nani kamwambia, kamshaurije. Sio umeelewa? Beat ni ya kwangu mimi. Anasema oh, nimetumia saini yake kwenye nyimbo ya, nimetumia saini yake kwenye nyimbo anayofanya inabana na Eddy Kenzo. Dully kaja studio kakuta nyimbo mimi na Eddy Kenzo tunafanya. Akasema mdogo, mimi nataka niingie humu, ujue mdogo wangu nataka niingie humu. Nikamwambia bro, hii nyimbo nafanya Eddy Kenzo. Hata basi nitie hata baraka basi. Akasema oh no, this is serious. Kaomba. Leo anaenda kunishtaki mimi, anasema mimi nimetumia saini yake kwenye wimbo. Ukifuatilia ni nini? Kashaona kashamaliza upande wangu. Kafanya nyimbo tatu na mimi, kashamaliza. Kwa ana take side nyingine ili mambo mengine yafanye ni yamuendee. Kwa anaona njia nzuri ya kufurahisha side nyingine ni kuniattack mimi. Kila mtu anaona hii. Bro, sijapenda na kuheshimu sana. I got special love to you. Najua utaisikia, utaiona, lakini that's no way to go. Mimi sina matatizo na wewe na wish you all the best. Nadhani kwa leo tuishie hapo.
Nashukuru sana.
Lengo ni kwamba nachotaka mimi tusitiane ubaya, kila mtu afanye mziki wake. Swala mimi kufa kimziki, labda Mwenyezi Mungu apange. Na kila mtu atafanikiwa kwa njia. Kama mimi sijapangiwa kushinda Grammy, sitoshinda. Kama kuna mtu mwingine akapangiwa kushinda Grammy, atashinda na maisha yataendelea tu.